Mi chito nemii serikalit so ribokse kole labda akot kila chito age komi bunyot ko. Kimeche ngetete serikalit ko biik tugul ko pure 100%. Kepangan ng'alekab gaa kusikyi kerat kebe tai. Ko choto chekimwoiwok amu melen mami okwai chi age tugul masomchini chi kura. Mi murenik kaa, opangankei. Opangankei akichek koyam. So kere akot chun kolen sijui kalya lagok eng ni, oh, sijui kalya. Ya mwisho, nataka niseme ya kwamba sisi tukiwa viongozi, nilifurahi sana jana kuona yale maneno ya offshore kutoka kule nje. Wakati ile mwingine mliona waziri wetu Matiang'i akifanya lifestyle audit ya naibu wa rais, na mimi nikamwambia pia afanye lifestyle audit kwenda mbele ya rais na watu wengine, na vile vile nikamweleza pia hata lifestyle audit yake nitamsaidia kufanya. Lakini Mwenyezi Mungu ni mkubwa sana, kwa sababu jana tuliona ya kwamba kuna wanabiashara wakubwa wenye wanafanya biashara yenye haionekani, mpaka kwa kampuni moja unapata mtu ako na bilioni zaidi ya bilioni 30. Na nilifurahia sana kwa sababu sio Mkenya alifanya hiyo upelelezi, ama sio Mkenya alifanya hiyo lifestyle audit, ni wazungu wenyewe wenye hiyo nchi wenye waliona kuna pesa inatapakaa, inatembea, na ikifuatiliwa ikajulikana ni ya nani. Unajua, mara mingi huwa nikisema mambo mengine watu wanakasirika na mimi, lakini nataka niseme leo hivi, pesa yeyote ukiiba, hiyo ni wewe na familia yako, sio pesa ya Wakenya ama sio pesa ya wananchi. Hiyo shida sio ya wananchi, hiyo shida ni yako na familia yako. Na nilifurahi zaidi wakati nilisikia rais akisema ameenda kule Marekani, akirudi anataka sasa hiyo lifestyle audit iendelee, tujue ni akina nani wengi yale wale wengine wenye wako na pesa kule nje. Mungu ni mkubwa, ndiye atuoneshe waizi wote. Mwizi wa kwanza alipatikana jana, sasa waizi waendelee kuonekana na kuoneshwa. Mashule inaenda kufunguliwa next week. Hakuna mzazi hata kwa hii mazishi ako na haki ya kwamba mtoto wake ataenda shule kwa sababu ya uchumi imesorota katika taifa letu. Alafu unapata kuna mtu mmoja kwa kampuni moja, na hizo kampuni ni 13, yenye ilipatikana ni moja. Kampuni moja iko na 80 billion. Sijui kama watu wa Kesses mnaelewa bilioni. Bilioni moja ikihesabuliwa saa hii, 1 billion, tutahesabu mpaka saa 2 ya usiku. Hii ni 80 billion. Hiyo ni pesa ya mtu mmoja. Iko kwa offshore account. Offshore ya Wakenya ni M-Pesa, Fuliza, M-Shwari, Tala, Shylock, sijui nini. Na kuna mtu mmoja jameni, naye ndio anatuongoza. Ako na 80 billion kwa akaunti moja. Hiyo sio wizi ya jamii, hiyo sio wizi ya Wakenya, hiyo ni wizi ya familia. Na wao ndio wanasimamanga wanaita watoto wa watu waizi. Na nimesimama mara mingi nikisema, wewe mwizi, unaita watoto wa watu waizi. Hakuna mtu alishughulika, sio Kenya imefanya hiyo investigation, ni Mungu amelete ripoti kwa meza. So, naomba Rais, ukirudi kutoka Marekani usifanye kazi ingine. Tafadhali sukuma hao watu watuambie sasa ni nani na nani ndio marafiki yako mwenye mko na pesa kule nje. Hiyo ndio muhimu tu. Tunataka kujua sasa wakora wote wa Kenya. Alafu sasa mkuje hii yetu ndogo ndogo hii. Mimi, Matiang'i, nani, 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 watu wadogo wadogo hii, tufanye lifestyle audit yetu pia. Ili tuonyeshe hawa Wakenya ya kwamba wacha kuhubiri kwa kanisa na umevalia, wacha kukaa kama mbwa mwitu yamevalia ngozi ya kondoo. Hii ni hatari. Hatujaona maneno kama hii. Hatari. Hiyo pesa ikiletwa hapa Kenya italisha nyinyi wote wa Kenya nyinyi.
Zaidi ya mwaka 5 watoto wenu wataenda shule, kila mtu atakuwa sawa. Pesa ni mtu mmoja hapo peke yake. Kongoi mising, kurinok Jehova, Reverend. Yomi kasit nebo kanisa ikura. Mauni nenyu olen, Reverend, sijui ni kurinok Jehova.